Leo Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka 2021, Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kampasi ya Mwanza imeingia katika historia mpya ambapo tumesaini makubaliano na mshauri mwelekezi ambaye anakuja kufanya usanifu wa majengo na pia atasimamia ujenzi wa majengo sita katika kampasi yetu ya Mwanza. Nasema ni siku ya kihistoria kwa sababu hii ndio inatengeneza na kuleta picha halisi ya Taasisi ya Teknolojia Dar es Salaam kampasi ya Mwanza itakavyoonekana miaka michache ijayo. Kwa hiyo maeneo tunavyoona leo na hii hali tunayoiona sasa itabadilika kabisa baada ya mshauri mwelekezi kumaliza kazi yake na hatimaye mkandarasi kuingia na kufanya ujenzi wa hayo majengo sita. Majengo hayo litakuwepo jengo la utawala, yatakuwepo majengo ya madarasa na maabara, yatakuwepo mabweni, na yote kwa ujumla wake yatatengeneza kitu kinaitwa Taasisi ya Kikanda ya Umahiri wa Teknolojia ya Ngozi na kozi zinazoshabihiana. Kwa hiyo tumefurahi kufika Mwanza na kufanya tukio hili, na kama ninavyokueleza na kama ninavyoeleza muonekano wa Mwanza ya kesho umewekewa misingi siku ya leo.
Niko hapa au tuko hapa katika zoezi la kuingia mkataba wa kumkabidhi mshauri mwelekezi wa kusanifu kituo cha umahiri wa tehama amini wa teknolojia ya ngozi Afrika Mashariki. Mshauri mwelekezi mwenyewe ni kampuni ya Epitome, na mradi huu ni wa miaka 5 wenye gharama ya bilioni 37. Kati ya hizi bilioni 37, asilimia 80 ya hizo bilioni zitaenda kujikita kuendeleza au kuweka miundombinu ya kufundishia, miundombinu, majengo, yani tukisema kuna madarasa, mabweni, na kitu kikubwa ambacho cha kipekee kabisa, kutakuwa na kiwanda cha kufundishia wanafunzi teknolojia ya ngozi, kuanzia kuchakata ngozi mpaka kuzalisha mazao. Hivi sasa tuna kiwanda, lakini tunataka kukiboresha zaidi ili wanafunzi wengi waweze kushiriki na vile vile tuweze kuzalisha hayo mazao ya ngozi ya kutosha kwa ajili ya kanda yetu ya kaskazini, kanda ya Ziwa Victoria. Katika huu mradi kutakuwa na vifaa vya kisasa kabisa vya kufundishia katika teknolojia ya ngozi. Mradi huu tunatarajia kuongeza udahili mpaka 2025 26 huko tutaweza kufika udahili wanafunzi 2000. Kuanzia sasa hivi tuna udahili kama wanafunzi 200. Kwa hiyo tutafika wanafunzi 2000. Kipaumbele wanafunzi wa kike, lakini pia kwa sababu tumesema ni kituo cha umahiri wa kanda, tutakuwa na wanafunzi kutoka Ethiopia, kutoka Kenya na nchi zote zinazotuzunguka. Tutaweka hiyo window kwa ajili ya kuja, na ni lazima wawepo wanafunzi kutoka kanda ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo ni kampasi hii itafahamika, sasa hivi inafahamika DIT Mwanza Campus, lakini hasa kikanda itakuwa inafahamika Center of Excellence in Leather Product and Allied Technology, CELPAT. Kwa hiyo itakuwa kituo cha umahiri wa ngozi kabisa kabisa. Aidha, kituo hiki sio tu tunasema wanafunzi wanafunzi, hapana. Kituo hiki vile vile kitakuwa kama ni atamizi kwa jasiriamali wanaoshughulika na teknolojia za ngozi. Kwa hiyo tutaboresha mradi utaboresha mazingira ili kuwezesha zaidi wajasiriamali. Tumekuwa tukifanya hivyo, lakini wajasiriamali wengi zaidi watanufaika katika kutumia hiki kituo hiki hapa.
Mkuu wa chuo DIT Mwanza Campus na wengine mlioko hapa, wafanyakazi wa DIT na kundi la wenzangu tulioandamana.
Kuna maengineer pale, kuna quantity surveyors, na ule mlolongo ni mrefu. Ukiangalia ile list ya wale key staff nisingeweza kuja nao wote katika tukusaini mkataba, lakini wako wanasubiri vumbi linapoanza kutimka. Kimsingi sisi tushukuru tu kwanza kama Epitome na wenzetu tunashukuru kwa kupata nafasi hii ya kushiriki kufanya huu mradi katika design aspects na construction supervision. Sisi kama architects tunaenda kubuni sasa hii facility na wenzetu maengineer watusaidie kuifanya iweze kufanya kazi. Kwa kusema hayo, hii ni specialized work kwa jinsi ilivyo, kwa sababu moyo wenyewe ninauona ni ile workshop kule ndio moyo wenyewe wa hii, na sisi kama designer ni learning curve vile vile tumepata hiyo opportunity kama learning curve katika portfolio. Unaweza ukafanya kazi throughout kwenye consultancy yako usiwahi kufanya kazi inahusiana na jambo kama hili. Kwetu sisi ni opportunity na tutaitendea haki, na pia ni opportunity kwa hata wanafunzi wanaokuja mashuleni maofisini kwetu kujifunza training, na hata wakati wa ujenzi wanaokuja katika site kujifunza. Ni opportunity kwa huu mradi katika kufanya ku build up capacity katika taifa letu. Tunashukuru sana. Sisi tutajitahidi kwa uwezo wetu kama tulivyojieleza kwenye documents zetu katika swala la quality control, pamoja vile vile tuwe cost effective, tutoe cost effective solutions katika mradi huu, ili ile thamani ya pesa ambayo inawekezwa hapa iweze kuonekana. Kwa hali hiyo niseme tu kikubwa tunachokiomba kwenu ni ushirikiano, kwa sababu hizi kazi hatuwezi kujifungia mahali tukafanya alafu tukatoa solution. Lazima ule ushirikiano uwepo pale tunapoomba information fulani ili tuweze kukimbia mbele kwa pamoja, basi ushirikiano uwepo, kwa sababu nimekabidhiwa stress hapa na hii stress ina time limit, ina muda wake. Kwa hiyo ni jambo ambalo tunaahidi kulitekeleza kwa nguvu zote, na uzuri mmoja wote hapa DIT ni technical people na mnaelewa, na ndio maana hata mlikuja na solution ya kujaribu kuangalia phase na kuangalia kipi kiweze kufanyika ili matumizi yale ya pesa yaweze kuendelea na kwamba project inakwenda. Hilo tunalielewa na tutajitahidi kuona approach yake itakavyokuwa tuweze kulifanikisha. Na kwa kusema hayo nishukuru tena kwa hii nafasi. Nyie mtuamini tu, tuna timu ambayo ni nzuri sana katika hili, na uzuri mmoja ni vijana ni wengi na wana experience katika hizi kazi za ujenzi. Kwa hiyo tunaahidi tu kwamba tutajitahidi kwa uwezo wetu kuhakikisha kwamba zile ndoto zenu zinafanikiwa.